Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana awe nanyi. Mimi ni Sharifu Ahmad Abdallah Ahmad Bawazir, ni mtabiri wa mambo ya nyota na vile vile tuna kituo cha Al-Jadid Islamic Center cha tiba mbadala cha tiba mbadala cha mambo ya visomo mbalimbali na mambo ya hurufi kupitia ndani ya Qur'ani katika taasisi yetu hiyo ya Al-Jadid Islamic Center. Na vile vile kituo hicho kinapatikana Mwananyamala, ndio makao yake makuu, Mwananyamala kwa Makoma. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekusudia kutoa utabiri wa uchaguzi mkuu ambao kwamba tunatarajia uchaguzi huo kufanyika Oktoba mwaka huu 2020, uchaguzi wa urais pamoja na wabunge pamoja na madiwani, uchaguzi wa wabunge pamoja na madiwani. Ndugu waandishi wa habari, uchaguzi huu kwanza niwajulishe utakuwa ni uchaguzi huru, utakuwa ni uchaguzi wa amani na utakuwa ni uchaguzi wa utulivu kabisa katika mwaka huu 2020. Sasa ndugu waandishi wa habari, katika mambo yetu haya ya mahesabu na mambo yetu ya hurufi na mambo yetu ya utabiri, nini ambacho kwamba kinaweza kujiri katika mwaka 2020 katika mambo haya ya kiuchaguzi? Katika upande wa uchaguzi, katika mahesabu yetu tu ambayo kwamba tunayapiga na kutazama namna gani kitakuwa, namna gani kitajiri katika mambo ya kiutabiri, tunaona kabisa katika upande wa urais ni kiti hichi ametawala kabisa na amesimama Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Rais wetu huyu amesimama kutokana na dua nyingi sana anazoombewa na mashehe wetu na viongozi wengi wa dini na wanyonge na masikini, na sisi wote tunamuombea Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Katika mahesabu ya kinyota na katika mahesabu yetu ya hurufi, nyota yake inang'ara sana. Nyota yake inang'ara sana. Nyota yake inang'ara sana. Lakini katika upande wa wabunge wengi wataingia na wengi watabaki, na upande wa madiwani, kwa sababu katika mpango wa mahesabu mwaka 2020 mwaka 2020 katika mpango wa kimahesabu mwaka 2020 namna gani ambayo kwamba unapata 20 na 20 20 na 20 unakuta unapata namba 40. 20 jumlisha 20 unapata namba 40. 20 jumlisha 20 unapata namba 40. Sasa tunarudi katika mipango yetu kama tulivyozungumza katika utabiri wetu wa kimahesabu, unapata 20 na 20 unapata 40. 40 katika herufi ya Kiarabu unapata herufi ya mimu. Katika herufi za Kiarabu unapata herufi ya mimu, na katika alfabeti za Kiswahili unapata herufi ya M. Herufi ya M ni herufi namba 13. Herufi ya M ni herufi namba 13, ABCD. Unapata herufi ya M namba 13. Namba 13 manake hapo mbunge, mgombea. Sasa wewe namba yako katika alfabeti hizi 26 za ABCD, je, wewe kodi yako unaijua? Nyota yako iko sawa sawa? Wewe uko vizuri, unaweza kupata ambacho kwamba unataka katika herufi ya M, kwa sababu katika majina yetu tuliokuwa nayo yote kuanzia jina la A mpaka jina la Z, majina haya kila jina linakuwa na kodi, kila jina linakuwa na kodi, ndugu waandishi wa habari, kila jina linakuwa na kodi na kila jina linakuwa na siri. Na katika kipindi hichi kilichopita, kama tunavyoona, ndugu waandishi wa habari, katika mambo mbalimbali ambayo kwamba yametokea katika mwaka huu 2020, Ni mwaka ulikuwa kidogo na matatizo kidogo ya hapa na pale, lakini kwa jitihada zake Mwenyezi Mungu na kwa madua mazito mazito ambayo kwamba amefanyika nchini kwetu na hawa mashika zetu na viongozi mbalimbali kuiombea nchi yetu, viongozi wetu wa dini na sisi wengine kuiombea nchi yetu, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ameleta salama. Kwa hivyo katika herufi ukiangalia namba code, ukisema neno code, yani wewe jina lako je linaweza kufanikiwa kupata unachotaka? Kodi yako ni namba ngapi? Jina code ni COD. Namba C ukiangalia katika mahesabu ya kinamba, namba C unapata ni herufi ya 3, namba O unapata ni herufi ya 15, jumla ni 18. Namba D unapata ni herufi ya 4, jumla unapata ni herufi ya 4, jumla unapata ngapi? C namba 3, O namba 15, unapata 18. Namba D ni namba 4, unapata ngapi? Unapata 20, unapata 22. Ni herufi tatu, C O D. 22 ukijumlisha 3 unapata 25. Kodi ni neno moja, unapata 26. Maana yake neno kodi limetawala katika 26. Nini maana ya 26? Ndiyo alfabeti. Ukihesabu A, B, C, D mpaka mwisho Z utapata herufi 26. Hizi zote herufi 26 zina kodi. Kodi yake ni hiyo hiyo 26. Sasa wewe jina lako katika herufi 26 limo? Basi kama limo jina lako katika herufi 26 uijue kodi yako. Kama kodi yako unaijua sawa sawa, huna vifungo vifungo, huna nuksi nuksi, huna matatizo matatizo, basi unaweza kupata ambacho kwamba unakipata. Lakini kama una vikwazo vikwazo kidogo, hutofika lengo ambalo kwamba unataka kufika. Lazima ufanyiwe maombi, ni lazima ufanyiwe madua mazito mazito ili ufike katika lengo ambalo kwamba unataka kupata. Sasa hizi ni herufi za alfabeti za Kiswahili. Sasa twende katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema nini katika sura ya 20, surati Twaha? Sura ya 20, surati Twaha, Mwenyezi Mungu amtoa hofu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Twaha, wewe Twaha, wewe amuita kwa jina la Twaha. Twaha hilo jina lina herufi mbili. Ikiwa Twaha lina herufi mbili, manake Twe ni namba 9, He ni namba 5, jumla ni 14. Jumla ni 14. Twaha jumla ni 14. Herufi mbili jumla ni 16, neno moja jumla ni 17. Sasa hii 17 tumetoka kwenye 13 tutakuja 17. Mtume kaitwa Twaha 17. 17 maana yake nini? Maana yake Mwenyezi Mungu katika majina yake matukufu, jina la 17 ni Wahabu, ni mpaji. Sasa wewe katika 17 una uhakika utapewa? Maana Mwenyezi Mungu mbele asema ma anzalna alaika alqur'ana litashqa, hatukuteremsha Qur'ani ili muweze kupata tabu, au tukiteremsha Qur'ani mtume wewe mtume wetu upate tabu. Ina maana ikiwa unaitaka 17 lazima upite katika Qur'ani, yani visomo vizito vizito, ili uweze kupata kusudio lako. Na katika upande wa uchaguzi wetu na katika upande wa kiti cha urais, Mheshimiwa John Pombe Magufuli atapata kura nyingi sana kuliko alizopata awamu ya kwanza, na atapata ushindi wa kishindo kuliko aliyopata kwanza, kwa sababu nyota yake inang'ara, nyota yake inang'ara, nyota yake inang'ara, herufi yake ya J, herufi yake ya J, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anajisifu katika majina yake, lakini katika jina ambalo kwamba linatumika kwa herufi ya J, yani Jim, Mwenyezi Mungu anasema Jabbaru, ana nguvu, nguvu yake ni kubwa, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Umeona bwana? Na herufi yake ni herufi namba 10. Namba 10, namba 10 maana yake, namba 10 maana yake Mwenyezi Mungu asema katika 10, innama amruhu idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun, hakuna mapingamizo, hakuna upinzani, hana mpinzani kabisa. Ngazi yake hana mpinzani kabisa, kwa sababu herufi yake ni ya J. Ukiangalia herufi ya J ni herufi kubwa sana, kwa sababu hata katika upande wetu wa Kiislamu unaona kabisa urais wa malaika anaitwa Jibrili, ni herufi ya Jim Kiarabu, lakini Kiswahili ni herufi ya J, ngazi juu kabisa, hakuna upinzani. Kwa hiyo mheshimiwa tunamuombea sana, azidi kutuongoza, tunazidi kumwombea katika vituo vyetu, na viongozi wetu wanazidi kumwombea. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na azidi kumpa baraka, aweze kutuongoza katika awamu ijayo.
Hana pingamizi kabisa. Lakini katika upande wa wabunge wengi wataingia na wengi watabaki, wengi sana watabaki.
Wakati wote, mahali popote, kupitia simu yako ya kiganjani, soma magazeti yanayochapishwa na Global Publishers kama vile Champion, Sport Extra, Betika, Uwazi, Risasi, Amani, Wikienda na Ijumaa. Cha kufanya ni kujiunga hivi sasa ili upate punguzo kubwa la bei na nafasi ya kujishindia zawadi kem kem. Usisubiri kusimuliwa, hebu tembelea website ya www.globalapp.co.tz au download Global App kupitia App Store na Google Play Store. Siku zote Global Publishers inakupatia unachokipenda.